Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika mwendelezo wa darsa zetu tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi ziwe ni zenye kuleta tija katika umma huu wa Kiislamu. Inshallah, katika silsila ya darasa zilizopita tulielezana faida na maajabu ambayo yanapatikana katika Suratul Qamar. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakuelezeni fadhila na faida ambazo zinapatikana katika Suratul Najmi. Anasema sura hii, wan-najmi idha hawa, anasema man katabaha fi raqil ghazali wa allaqaha alayhi, mtu yoyote atakaiandika sura hii kwenye ngozi ya kondoo, yani kama umechukua ngozi ya kondoo kisha ukaandika sura hii kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 5, kisha ile ngozi ya kondoo ukaiweka nyumbani kwako, ima uiweke kwenye ukuta au iweke katika chumba chochote au sehemu yote, lakini iwemo nyumbani kwako, basi anasema quwiya sultanuhu, mtu huyo kama ni kiongozi basi uongozi wake utapata nguvu kabisa. Kwa Suratul An-Najm kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 5, utakapoiandika kwenye ngozi ya kondoo kisha ngozi ile ukaiweka katika nyumba yako, basi kama wewe ni kiongozi sultan, yani uongozi wako utapata nguvu kabisa. Lakini pia akasema walam yukhasimu ahadin illa qahrahu, na wala kiongozi wewe hutogombana na mtu yoyote isipokuwa mpaka ulazimishe kugombana. Kwa sura hii utakapoiandika kwenye ngozi hiyo ya kondoo, basi utapata vitu viwili. Jambo la kwanza, uongozi wako utakuwa na nguvu. Jambo la pili, hutogombana na mtu yoyote isipokuwa mpaka ulazimishwe. Ukilazimishwa ndio unaweza ukagombana, lakini vivi huwezi kugombana. Inshallah, nenda kaifanyie kazi sura hii na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.